Right, it is here. Music review kama kawa.
Kama dawa.
Hey, hey.
Diamond in the rough.
Ndio mimi hapa kama kawaida.
Buda boss, tumerudi tena music review.
Ehe.
Kwa wale majamaa unaona hii video for the first time, wakati tunafanya music review every week, ndio?
Yeah, man. Music review now.
Zile mziki zimetoka zimemaliza siku 5, 6, 7. Mpaka hata kama ni siku 10, as long as ni mziki ambaye unajua watu wana feel na wana enjoy.
Bas. Ehe.
Huyu jamani, sababu tumeshafanya naye kazi kwa radio. So sisi wote ni wapenzi wa mziki.
Ehe. Kabisa man.
Tunapenda kuzireview na kuzisikiza.
Ni kweli.
Kweli.
Na pia tukizipromote kama kitu ni real ni real.
Kama kitu ni real ni real, kama kitu ni mbokto ni mbokto.
Tunaipatia max yake pale na tunasonga.
Yes. Kweli.
Alright, nataka tuanze internationally. Kuna ngoma mpya ya Vybz. Actually iko 2 days old. It was So God Blessed. Yeah, So God Blessed. Na Vybz Kartel kama mnavyojua ni msanii wa Jomdown. Currently kuna 3.55 subscribers na hii video imetoka in 2 days, trending internationally almost half a million. Na kuna kumbuka kuna ngoma ingine ya before alikuwa ametoa, God is the Greatest.
Yes.
Iko on 7 million after one month. So big up na kaumse mazima, mafans wamesema ndio bado tunakufeel.
Yeah, mafans wamesema ndio. Unajua mimi ni one of the fans.
Yeah.
Unajua sasa mimi nimesema ndio.
Ehe.
Mr Vybz Kartel.
Nimeona umejishika maka hivi eh? Kicole Palmer.
Nimejishika baka hivi mtu wangu. Put your motherfucking hands up. Galina bikini.
Hiyo ndio kitu mimi nashuku tena pia buda.
It's a pool party, yeah.
Eh?
Galina bikini. Ah, mtu wangu in the rough.
Buda.
Unajua Mr Vybz Kartel by the original Adidja Palmer.
Eh.
Big up yourself.
Ndio huyo.
Adidja Palmer unajua mashabiki wake wamemngojea for a long time. Unajua?
Sana sana.
Unajua mziki na uanga vile ina connect. Unajua mziki waga inashikanisha.
Ni kweli.
Hujui ni kwa nini unapenda huyu msanii. So Vybz Kartel alikuwa na millions and millions of fans. Vile yeah, including I and I.
Including INI.
Unaona? Akiingia kule korokoroni.
Mneti.
So akaingia mneti, akasukuma namba. Vile aliingia mneti mwaka ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita. Na kuambia jo watu walikubali Vybz ni Vybz.
Ehe.
Alikuwa anatoa ngoma kama 2 per week na zote ni hit. Hiyo time alitoa ma hit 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 hit.
Afanye nini ingine? You're locked up.
Because sasa unajua ako pale, unajua, and then remember alikuwa na serve life. So unajua ukishaambiwa life, akili yako itakuwa ndakuwa hapa mile. So wacha nitoe zile muziki zote naweza kuwa nazo ndio in case I die.
Milele man.
Unajua prison pia, you know, unaweza umapamba mtu wangu.
Huwezi jua. Huko mashang ndio zinaongea mtu yangu.
Mashangu ni mtu wangu, mtu anakuambia fanya hivi kwa ndakuza wewe.
Nimelipwa mtu yangu nikumalizie.
Budama unaweza fanya hivi basi, hakuna haja story mingi za.
Bas.
Shika tu ile ukuta mzee, unajua hapa ni neti.
Hapa ni kweli. Eh?
Yeah. So nilimuunderstand kwa nini alitoa muziki mingi hiyo design.
Yeah man.
Na of course dancehall inakuwa ni kama hip hop. Unajua mama beef ni kibao.
Kweli.
So alikuwa na mabeef na wasanii kama wote wakiwa neti, akawadis, akatoa mamuziki.
Kabisa.
But sasa after Vybz Kartel kutoka, wasi watu walikuwa na expect sasa arudi na dancehall.
Aha. Kweli.
Unajua na dancehall, pom pom ya pom pom man ya pom pom man.
Vile alikuwa anafanya. Ni kweli.
Lakini Vybz Kartel ni smart, unajua ni mtu smart mbaya. So akarudi, first thing alifanya ni kuambia wasee, me no want no trouble. Me I come from a Jamaican penitentiary and me I say, God, yes, God is my greatest.
Hataki beef.
No.
Bas, bas. Hapo ni sawa.
Kidogo kidogo tushaona amekutana na urezo wa St Vincent.
Ndio hiyo.
Is an island iko tu hapo karibu na Jamaica.
Yeah man.
Sasa huo urezo akamchukua akampatia akaenda kuishi kwao. Kule St Vincent. Sijui kama bado anaishi huko ama mama ako JA, but akasema Jamaica is a violent place for I'm an innocent man.
Yeah.
I'm an innocent man and Jamaica is a violent place, me tell ya. Them want shoot I man. Them say I man is a criminal, I man come up and so I man want live my life in peace with see them.
Yeah. Buda kwani ulisomea patwa nini ama ni hizi vitu?
Nilisomea mbaya.
Ulisomea patwa?
Nilisomea alafu sasa kadem kwa hapo.
Eh? Eh.
Mtu wangu anakashika tu nywele.
Kale ka UK, ni ka UK ma?
Si ndio?
Eh.
Nikamlami jo ka UK.
Superstar ni tamu, eh.
Buda kanashika tu kisogo. Me wanna live my life, me a married man. Me tell you that. Mpaka anaambia madem, every woman want me if you do some, me I tell you, see them, talk to them, see them.
Something. The girl them.
So gani pia kana mlalia chest mtu.
Ndio kana the vibes, eh? The vibes mwenyewe.
So basically Vybz Kartel amejireinvent.
Yeah.
Wacha niseme tu kwa kifupi, amejireinvent na amekuwa ana preach.
Yeah. Kabisa. Consistent na hiyo.
Amekuwa ana preach about kuwa Kuweka Mungu mbele.
Ni kweli.
Zile ma interview ameenda ameombea watu huko. Unajua mpaka watu walikuwa wanashangaa, huu ni Vybz kweli?
Ni kweli.
Because hata mnashikana mkono.
Mnaomba man.
Lord God protect these people them. Me I say like Vybz Kartel protect these people them. So watu wakicheki hizo vitu ulikuwa umeshangaa?
Hata mi nilikuwa nimeshangaa kwa by the way. Nilikuwa nimeshangaa cause me I expected akuja na moto times two venye alikuwa kitambo. But he's come back a spiritual man, calm man.
But yeah, unajua Vybz Kartel, kitu moja lazima uunderstand. Vybz Kartel ile time alikuwa Vybz Kartel.
Yeah.
Ile me a real bad man, me a tell them pussy them, me not pretend from the beginning till the wild end. Unajua?
Wrong paint shop. Namkumbuka hizo madays.
Unaona hiyo time hawa wase wa JA wakina mama walikuwa na sema sana anafaa kuwa a good example to the young people.
Yeah, man. Yeah, man.
Unaona? As in hiyo ilikuwa ni kama ya kina Tupac. Unakumbuka vile kina Tupac walianza Thug Life, vile wase wa mama wa US walisemaga hawa wanafaa kuwa mfano mzuri.
Mbaya. Ni kweli.
So career yote ya Vybz Kartel kutoka anze, wamama wamekuwa akuwe mfano mzuri.
Akuwe mfano mzuri.
So vile ametoka amekuwa mfano mzuri, amewanyamazisha So wameshindwa watasema ni because hawataki kumsifu.
Wote. Watasema nini?
Unajua?
Ni kweli. Yeah, hiyo haezi. Cause wanajua kumdiss.
Na hawataki pia kumdiss. So amewazima kama wote wote. I know Vybz Kartel is a businessman.
Yeah.
So business wise inaingiana na yeye. And then yeye mwenyewe pia amesema saa hii yeye ni Buddha. Ameexplain akasema hiyo time I was a little youth. Me I make mistake as a little youth. Me tell them, me make mistake as a little youth.
Yeah. Aha.
Me I make music. Me not make no gun music no more.
Ni kweli.
Unajua inaitwa gun music in Jamaica. Muziki wa kudis wazee.
Hiyo mziki zote za ma.
Me not make no gun music. And then pia akasema kujibleach. Aka apologize.
Aliacha.
Ali apologize.
Aliacha story ya.
Akasema me want maintain melanin, me African thing they.
Na kwani ukibleach inarudingi bado the black color, unafaa kucontinue.
Si ndio? Auoni vile amekuwa mweusi?
Amerudi back to his African settings.
Baka tattoo hazionekani sasa fiti. Hata zile zilikuwa kwa sura hazionekani baby.
Kuna kabisa.
Hazionekani bie. So yeye alikuwa anashika umati ile ya wase wa Afrika.
Na hiyo wave.
Baka anawaambia hii ni makosa sana. When me a little youth, me not understand them importance of African. Now me understand. Me say me never go and bleach.
Inakuwa hiyo neti mazee alifundishwa nini kama ni mtu yangu bana. Amereform mbaya.
Ah, mi ananibamba yangu yote.
Yeah, na mi kwanza the fact that ni spiritual hivyo, looking at this Vybz Kartel now and back then, he's a totally different man.
Ananibamba, eh? Aha. Nine.
Lakini kuna tu pale za video nimeuliza mbona aeke madem dem bado kidance dance hivyo. Maybe ni vya pili ya video, but anyway, me I think amechange.
Zi, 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 zi. Ako na reason. Ako na reason by the way. Ako na reason. In fact hata madem kuna dem mmoja Mkenya. Si kuna dem mmoja Mkenya hapo hivyo.
Nimesikia Gabi Ndungu.
Gabi Ndongo, based in Miami by the way, based in Miami.
Yuko US based, yeah.
Amekuwa vixen wa Vybz Kartel na amekuwa akifanya hizo video hiyo design.
Yuko lucky.
Na mademu wote, and then amekuwa akielezea. Unajua sasa amekuwa akichongoa sasa wale wanaume. Unajua sasa bado ana appeal to the females, unaona?
Bas.
Anasema a man is supposed to control him feelings in front of a woman.
Ni kweli. Ni kweli.
So when me vixen them come with a bikini, me tell them, first of all, we are going to pray. Unaona?
Vya madem hivyo.
Anawashika mkono.
Washika mkono hapo.
Lord God, bless this bikini girl.
Yeah. Ni poa, ni noma.
And then wanamaliza, anawaambia, me I'm not going to touch you.
Wanamaliza.
Unajua kitambo walikuwa
Walikuwa na mpaka wanaspankiwa rasa hapo, eh?
ale na bikini.
Bana. Yes. You see?
Lakini sahii anatry kuwa show, ana respect.
Progress, man.
Unajua anatry kuonyesha anaheshimu the girl them.
He's a, yeah, my dead girl them.
Na the girl them hata kama amevaa miniskirt ama amevaa bikini, haufai ku
And we learn more fans even for that. Kum.
so ama madem wenye nini unajua ni marache tu uvaa hiyo design. Wasema Vybz Kartel is a real man. Is a real man. Unajua tu vile mademu kuwa.
Ni kweli.
Amewashika ndani vibaya sana. Because wanapenda kuambiwa hivyo vile anaweza kaa vibaya lakini hakuna kitu ita.
Kabisa, man. Ita happen.
Si unajua? Ile wewe hauna maneno.
Lakini naona nini kama mind psychology hapa anacheza. But anyway, ni sawa tu, ni vibes buda, ni vibes, man. So God blessed.
Psychology.
Yeah? So God blessed, man. Hey.
Ai, ai, ai.
So I like the song na itagrow tu, as in umse you can hate him or love him, ni star.
Yes. Vybz Kartel is a star, bro.
Ni star.
Vybz Kartel is a star. Unajua watu imagine. Unajua kutoka jela na bado uendelee ku wasanii wangapi?
Buda, bado uvume.
Wewe patiana example. Wasanii wangapi wanaendaga jela and then life inaisha.
Inaenda bana. Kuna wasanii kwanza international pia huenda wanapotelea tu hivyo, but This guy, I think he was destined to be a star.
Yeah, Vybz Kartel manze was destined to be a star and then amefanya all shows zile amedo zimekuwa sold out.
Sold out, man.
Alifanya ya kwanza kabisa yenye alifanya tukiingia 2025.
Bas.
Ilikuwa nini, show ya kurukisha mwaka na Jamaica, Kingston Stadium.
Nina Jamaica. Nasikia millions and millions attended that concert.
Yeah, ilikuwa Kingston National Stadium. It's called the Jamaica National Stadium. Yeye ni msanii wa pili kuijaza.
Na wa kwanza ilikuwa Bob.
Of course.
Hey. Na huku hao wanatoka stadium, si club ati
Bob. Yes. Ah, Zizi yeye ni msanii wa tatu kuijaza. After Bob and then Buju Banton vile alitemwa.
stadium.
Pia alijaza.
Si unaona Buju pia akatoka akakuwa reformed.
Na Buju Banton pia unajua, yeye pia ako hivyo.
Hizo prisons huko tunafaa tuzi.
Yako hivyo zile za mina wana problem.
Eh.
Me I live in a Miami, me I not live in a Kingston, Jamaica. Don't bring me a Kingston, Jamaica thing.
Eh.
Unajua wasanii wa huko wanajaribu kumletea beef.
Wewe kumleta
Akauliza akasema, me I live in a Miami, me I beg you say, me not know what happened in a Jamaica.
Bana. Peaceful man. Peaceful rasta.
Me a peaceful rasta. Nimetoka neti mzee, niacheni.
Nimetoka neti bwana. Niacheni tulie bana.
Niacheni nitulie.
Sitaki manoma.
Unajua kwanza yake ilikuwa ni ngori. Sababu yake hakuwa amedu.
Hakuwa amedu kitu.
Hakuwa amedu hiyo.
Ah, unajua yake si alikuwa alipatikana na cocaine ama alirukishiwa UK?
Ule Arif mwenye walikuwa na yeye ni msee wa JA, msee wa JA, ni ile unajua uko majuu, si ni kwamba vile wa JA uishi.
Oh, ndiye alikuwa amebeba. Yeah. Yeah.
Unakujanga, ukikuja show badala ya kuishi kwa hoteli, unaishi na Mjamaika to save the money and then unatumia ndaye yake and then ile siku utatoka utamjenga ka kitu, ama kama yeye ni msanii utampatia collab, unajua vitu kama hizo.
Jamaica. Kakitu. Anyway, concept poa sana.
So ule jamaa walikuwa na roll na yeye, kumbe alikuwa katika deals, unaona.
Anatumia hizo
So ulikuwa na dawa katika bag, katika kiti ya nyuma.
Oh, ikarukishiwa ni yeye.
So ule jamaa alijua noma, aliona noma akatoka.
Akatoka.
So Buju hakumezea, unajua ni Arif.
Rada.
So akapatikana hapo na madawa, anaulizwa, anasema, anaambiwa zi, wewe ndio tume.
Ni za guys bana. Tumeshika.
Unajua US wanakuanga, wewe tuambie, juu wewe ndio tumeshi.
Na plus unajua kuna ile ngoma yake ya Bumbati Boy.
Bombay bye inabati gol.
Bumba hiyo, so hiyo haikufurahisha UK sana.
Buda boss. Si ndio haikuwafurahisha hata kidogo.
So
Kwanza yeye kwanza sasa machichi mandem wanamchukia mbaya.
Mbaya.
Buju Banton unajua ni the first artist.
So alikula neti for something that he did not do.
Ai, Buda alikula kalenda 10 mzee.
10 years.
Alikula kalenda 10. Juu alitoka akasema where is the plane for Jamaica?
Tatu kurudi mtaa.
Buda hakulala US. Hiyo siku alitemwa. Alikuwa anatembea anaingia ndani ya ndege mpaka kaambia
Ambia sasa tutaonana bana. Acha niishie mtaani man.
yeah, man.
Yeah, so hii video unaweza ipea rating gani?
Eh?
1 out of 10 mzee?
Gani hiyo Vybz Kartel?
Vybz Kartel, so called blessed.
Vybz Kartel naipatia tu 10 over 10 basically, because Vybz Kartel ni Buda. I think ako 50 sahi ama ako over 50.
Sahi kako 50.
Na ni Buda mwenye bado ana attract a lot of views on YouTube na ana compete na very young artists wengine wako in their 20s na bado wanawatandika.
Ni kweli.
Ikikuja kwa Mavixen anawachapa, ikikuja huh?
Aliachana na ile crew yake Gaza.
Buda sinakwambia yako solo.
Hata kina Popcorn.
Mzee labda ile kupiga show kama kitambo anaweza waita zile ngoma walipiga makolabo kama hiyo walipiga je, hata hiyo alipiga US, aliwaita kwa stage wakapiga kidogo, lakini live sasa ni yeye na Sidem.
Yeah. Yeah na bas.
Ashasema. Si hata niliona alileka video juzi akiwa Odem akicheza ball kwa Swimo. Naambia Sidem kick it, Sidem kick it, Sidem.
Stacy Elliott. Huyo demu wake.
Yeah.
Ni kitu mtu ambaye. Sasa boss, hapo ni sawa.
Yeah.
Mi kwangu naipatia 8 over 10, but still bado inaendelea, watu wanaendelea kuiview.
Yeah.
Tutaona venye itafika kutoka hapo.
Kweli kweli.
But good thing, a good thing.
Good thing, good thing.
Another thing now, wacha turudi mtaani. KRG The Don na Arrow Boy wame link up, wakuambie hawana noma.
Yeah.
Sina noma.
Sina time, sina noma, ni wewe unanitafuta, sina time.
Sina noma. Ndio hiyo. Ndio hiyo mzee.
Ah, Arrow Boy, big up yourself. By the way, Arrow Boy manzie kwa melody mzee, hizo melody zako zinakuanga heavenly.
Ndio hiyo. Ehe, anajua kuzichora.
Me according to me, zo ni bambaga sana.
Ndio hiyo. Ehe. Hata me is one of my favorites, man.
Ah, zo ni bamba mbaya manzee.
Yeah, so KRG The Don, huyu jamaa yuko na 413K subscribers, na hii song after 3 days imegana 93K views, almost ngiri so, na it's number 20 trending on the music platform ya YouTube.
Yeah.
Video yenyewe imeshotiwa Okongo. Big up to Okongo massive by the way hapo hivyo.
Ah, Kongo massive, yeah.
Hiyo tu ni neighbor yangu pia area estate, na ni concept poa sana, like ni kama KRG is trying to explain From where he's from. Watu wanaona sahii yuko na do, but hawajui kitu amepitia from.
Yes.
And even the video ina display hiyo kitu. Then also pia ana display ile angle ya mahaters mtaani, unajua.
Yeah, mahaters mtaani, unajua hiyo kama hiyo nini, Arrow Boy anasema sina time na wewe, sina noma na wewe, wewe ndo unanitafuta.
Unanitisha makarao.
Manze jo ukicheki vida baka jamaa amemletea makarao jo Arrow Boy amewekwa.
Bana.
Usijue ni ile vako ya watu unajua unacheki hata imeshutiwa Eastland.
Ehe.
Si wote ni watu wa Eastland.
Bas.
But kuna kuga ile vako ya kunusana haga jo.
Ni bana jo.
Buda jo siwezi kunia na amani jo, mshaninusa jo kila mahali.
Na amani man, eh? Daraja ameingia area buda, acha tukamcheki buda tuweza macho.
Buda jo nakwambia, yani nikinunua kiatu mpya before demu yangu ajue mzee.
Eh? Eh, haya je. Eh, buda naona mapya.
Unasikia ai una mapya nini mzee?
Eh? Eh.
Ai, unajua sasa mtu ako na kiatu na ako na ingine mpya. Patiaga watu hata kiatu ile mzee ukichukulia unamwambia mzee ya.
Ile ingine mzee. Eh. They always got a thing to say, man.
Mzee ya ni nini nakutafa?
Ni nini man? Eh?
Unakutana na kijana anakwambia di. Naona hizo angolo ni mpya. Na ni zile za tao nne.
Mpya mtu yangu.
Haiwezi kwa sasa mbili kwa mfuko.
Sasa mtu ameshakuwa analyze mpaka mfuko yako man. Eh, buda jo mta. Eh. Ni poa?
And then sasa kuna wale wanakutafuta na wanataka hata war.
Yeah.
Unajua wanataka kukulima war for no reason.
For no reason. Eh.
Labda kuna shore alikuwa anakudai, unaona?
Eh.
Na yeye alikuwa na muda.
Bas. Alikuwa anamdai. So ni kama in short ukamkata mguu kiasi.
Si ndio? Unaona mzee anakuja anakuambia, "Ni unajifanyia nini lava mtaa?" Unaambia
Nini? Za nini bana? Ni nini bana eh? Sina ubaya bana. Sina noma.
kijana anakuambia, achana na madem za watu, unasikia?
Eh? Eh.
Sasa hiyo huyo dem hajaingia box.
Eh. Bas.
Anamkatia lakini amenotice huyo dem
Eh, anakupenda man. Eh, ni mtaa man.
Manze mtaa ukiwa successful unatafutwa.
Eh. Ni shida.
Ukiwa hauna do sasa hiyo sasa ndio mbaya.
Bado unachongolewa. Eh, parara.
Hiyo sasa ni noma. Because sasa si watakuwa wanakuchomea. Ah, hiyo fala manze ni nini wewe? Tafuta kazi. Unashinda sasa mzee.
Ye mwenyewe hana hata job na anakwambia hivyo.
Ndio hiyo. Ana wera.
Nakwambia man. So check it out, ni song poa sana, imeficha pia wasanii watu wako industry kwa game kiasi. Eh, track inaitwa Sina Noma.
Aha.
Mi naweza ipatia a range of 7 out of 10. Yeah, because mi ni fan bigi sana wa Arrow Boy.
Ah.
KRG the Don, I like kidogo kidogo what he's doing, but bado hajainitolea hit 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 kabisa. Eh?
KRG the Don, nikikupatia maoni yake, KRG the Don mimi nasema ni the ultimate hustler.
Aha.
Hata ile time yenye nilimuona na Ruto nilisema ako at the right place.
Kabisa.
Ako na the person mwenye wanapeleka na characteristics kabisa.
Kabisa.
Because KRG ni yule msanii tu hatujuagi ngoma yake yoyote.
Eh, ni kweli.
But tunajuanga ni art.
But he's in the picture.
Yes. So, ukikuwa wewe ni msanii na uko na talanta na umake do, it is very unfair.
Eh.
Because kama mtu hatujui ngoma yake, ako hivi mbele.
Eh, na yuko hivi mbele. Ni kweli?
KRG ana understand. Unajua kuna vitu zenye unaweza kuwa nazo na zingine hauna.
Yeah.
Mungu hawezi kubariki na kila kitu.
Ni kweli. Ni kweli.
So kuna wasee wana understand entertainment as an industry as a whole.
Eh. Bas. Bas.
Na kuna wasee wako na talent ya to be part of the entertainment industry.
Eh. In entertainment industry. Yeah, true.
So KRG the Don ana understand si lazima ukuwe na ngoma kali ndio ukuwe kwa news.
Ni kweli. Bas. Yeah.
Tayari anajua hivyo. That is entertainment.
Ni kweli, ni kweli.
That is entertainment.
Na hiyo ni kweli kabisa.
Yes. Na si lazima ukuwe na pesa ndio watu wafikirie wewe ni millionaire.
Eh.
Watu wanaweza fikiria tu.
Ni kweli.
You can have fake money.
Eh. Yeah.
Unajua?
Bas.
Unaweza kuwa na fake zinaprintiwa mzee za kufanya movies.
Ama lavish lifestyle tu, watu wadhani wewe ni uko na do.
Yeah. Yes, na uko na do. So KRG ana understand the industry. Unaona? Na that's why anapata mileage.
Eh.
Na kuna wasanii ambao wako na talanta lakini hawa understand industry vile wa industry inaworkingi na hype. Hakuna kitu ingine.
Bas. Eh.
Inaworkingi na hype.
Eh.
Jamaa akitoa ngoma kali ukiona akifanya madrama is because ana understand hiyo drama ndio watu hupenda.
Watu hupenda.
Watu wataki music.
Eh.
So by in the middle of the drama you introduce the song.
Eh. The song. Pap.
Unaona? Pop. Ambia, but I have a new thing. That scandal guys, unakumbuka kama Prezo.
Eh.
Yeah, it's Ngechi. Jackson Ngechi. Alikuwa ananibamba huyo jamaa.
Bas. Eh, eh.
So KRG maoni yangu ni anaelewa the entertainment game, and then pia anaelewa hizi mablogs zinapenda nini, zinapenda udaku baba.
Kweli. Eh, eh.
Si unaelewa? Na hiyo udaku ndiyo anawapea.
Bas.
Yes.
Alafu pia mi I think one thing I would say about him, yes, maybe kwa talanta si lazima ukuwe nao, and then he also appears everywhere. Try this KRG the Don.
See what DJ Khaled has done. DJ Khaled alikuanga DJ. Lakini akarealize, okay, siwezi imba, but naweza collect wasanii wa noma, ndio leo moja, ndio produce kwa track, alafu nikuwe niite DJ Khaled and the na ni make do.
Yes. Khalid.
KRG the Don.
Unaongeza pesa yako. Yeah.
Fanya hivyo, shika kwanza wasanii hao wasanii wa Arbantone wengi.
Yes.
Chukua Tipsy G, chukua Mandi, chukua akakadimba anaitwaje Saru Manyaru, chukua Fathermoh, waweke kwa ngoma moja kali, ita producer mnoma, produce kitu, isukume huko mbele.
Yeah. Yes. Kabisa. Iko ni KRG.
Ikuwe KRG the Don production, uta make do mbaya.
Na anaweza make do mingi sana.
Ama ni aje mzee?
Anaweza make because I understand the game. Unajua, once you understand the game, you can always win the game.
Yeah man.
You can never win a game you don't understand.
Bas. You don't understand.
Kama you understand game, you will never win.
Bas.
So KRG ana understand the game. Mi sijai understand. Unajua ndio watu husema wewe ngoma yako ni gani, but unamjua. End of conversation.
Ni kweli unamjua.
Yes. Yeah. Akiadvertise kitu, akiweka kwa billboard, utajua ule ni KRG.
Bas. Bas.
Unaona?
Alafu pia iko na jina catchy sana, KRG the Don, simple.
Yes. Yes. Simple.
Kwisha mzee.
Okay.
Next review ni ya Simple Boy, track inaitwa Thank You.
Yeah.
Na Simple Boy mnavyomjua, hiyo sema ndo manake. Mnamjua ndo manake. Inabidi uchungu na itabidi uvumilie.
Itabidi uvumilie, yani ni uchungu lakini itabidi uvumilie, ndio maanake.
Uchungu. Anakuanga na ma catchphrase mbaya man.
Wanzi anakuwa na catchphrase. Simple simple boy, unajua rags to riches kind of story, unaelewa?
Ndio hiyo man, ndio hiyo. 260K subscribers, that's very big man, very big.
Yeah. A very very big fan base, yeah.
Na hii song manze imegana 133, let's say 140K views in 6 days and it's number 11 trending so far.
Yeah.
Buda. Aya, tuchambue hii track mtu yangu.
Chambue track inaitwa Thank You by Steve Simple Boy. Nimeisikiza mzee, unajua Steve Simple Boy anakuga msanii very easy to understand because waga complicate music.
Complicate.
Anaendaga straight to the point.
Just as his name.
Yes. Simple Boy, straight to the point. So hii Thank You ameanza vizuri sana. Vile nilikuwa Kibera. Unajua alitoka Kibich.
From scratch, yeah.
Yeah, from scratch akaelezea mpaka kuna mahali alikuwa anasema hakuna kitu ya kudishi, hakuna waba.
Bana, akagrow man.
Unaona? Akagrow, vile aligrow akaanza kupata sifa, vile alipata sifa mkaanza kumtusi ako na sura mbaya.
Bana.
Akasema ni uchungu.
Lakini watu walikuwa wanamuenjoy kusema kweli, kuna watu wanamuenjoy.
Watu walikuwa wanamuenjoy ako na sura mbaya na akasema ni uchungu lakini inabidi umezoea.
Bidi, eh?
Na akaendelea na life. So ni ngoma moja yenye unajua kuambia wase thank you, unajua ina make sense because kuna wase wamestick na yeye all that time akitoka from Steve Simple Boy Kibera mpaka sasa hivi vile anavaa kidesign Kanye West.
Kabisa, kabisa. Yeah. Na hiyo kitu ndio pia naona ingine ata lose nayo man.
Unajua nilimwona picha nyingine na mangodha na shindo ni nini tena unavaa tena mangodha.
Bana, kuna zingine amejiweka sijui.
You are a simple boy. You are a simple boy.
Kuna vitu manze aliingia amejiwekea mamashini kwa interview manze anashindwa buda rada kwani na fiat nini mtu yangu eh? Awache hizo ni ma highlights hazipo.
So ni kama vile nilikuwa KRG the Don.
Ehe. Ah.
So Steve Simple Boy pia ana learn the game.
Eh.
Hiyo ndio kitu mnataka.
Ah, ni kweli.
Hiyo ndio kitu mnataka.
Muongee.
Hata vile alitokea na manjumu za mabati ako na mpya.
Mpya.
So unajua kuna wase wanasema unakaa nyani, kuna wase wanasema yeah, one two testing wow.
One to testing dragon fire. Wow.
Unashindwa ni
Ndio hiyo. Ndio hiyo man.
So hizo vitu zote anadu. Steve alikuja pia akaelewa the game, unajua?
Akajua venye kunaenda.
Na Steve mpita watu wengi sana, ameelewa the game. The game is all about clout.
Buda. 216K sio mchezo.
Bro, the game is all about clout mzee. The game is all about clout. Ukiona mzee anaanza kuroll na marange ile wajiga ndio hiyo broke boy.
Ni kweli.
Ujua he's playing the game. Hiyo gari si yake, lakini anataka usemeni yake ndio ikue yake because itampatia pesa.
Nika kweli. Ni kweli yake.
Hiyo fake it till you make.
Till you make it man.
Yeah.
Hiyo inabamba mzee. Mimi ndaipatia a 6 out of 10.
Yeah. Yeah.
It's a good thing and I'll give back na ataendelea tu mbali. Me I think the next move he should do now, anafaa aanze kutafuta maads ama ingie into acting. Cause he's in a way he's a funny guy. So ajaribu kupia kuexpand from music to acting.
Yeah, acting.
Aone venye kataenda.
Acting inaweza ingia naye poa. Akona that face.
Bas.
Yenye can be a funny face. Tunaweza work on it.
Unaweza wako neat, eh?
Unaweza work on it.
Ni kweli.
Akona hiyo sura yenye inaweza kuwa poa kwa comedy, poa kwa acting. So akipata director mpoa, hata anaweza create content. Unajua pia majuu watu make music, ni ma comedians, ma actors.
Kabisa man.
Unajua tumeiona Will Smith nampenda, amefanya stand up. Of course alifanya stand up tu juzi akiwa na Dave Chappelle, but amefanya stand up, amefanya movies, amefanya sitcoms, amefanya music. Nini huyu jamaa hajadu Will Smith? Amedo like everything, si ndio?
Amefanya vitu mingi sana. He's done so much.
Na zote hakuna yenye tunasemaga amefanya mbaya.
Ni kweli.
Unajua hakuna yenye tushasema Will Smith amefanya hii kitu mbaya.
Except yule award ya kupigana makibare.
Hapo sasa unajua ni wife.
Ah, Buda.
Unajua sasa bibi alitukanwa.
Ah, Buda.
Hukuona vile wife alimwambia, buda kuna mademu wabaya. Kuna mademu wanaweza fanya ufanye vitu mbaya mzee.
Ehe. Basi ujue kujihold.
Huyo dem anakuanga anafanya huyo jamaa afanye vitu za upuzi. Na hiyo ni kitu yenye mi najua mamanzi, kuna mamanzi kama hao.
Do you think ni
Mamanzi hata anachokozana alafu anakwambia wewe ni mwanaume huwezi nisaidia. Sasa una so jamani kiweida wachana na manzi yangu.
Ndio sasa utoe alafu unabitika.
Unasikia unapigwa blow unaanguka chini.
Unalala.
Anakwambia babe unaangushaje kama demo ndio unaamka dem gani?
You know things we do for love.
Inafika mahali wase wanakwambia, di utakuja kudedi juu chore. Si unajua hao madem.
Bana, ni kweli, ni kweli man.
Unamezea hao madem wanatakanga tu kukaa in trouble and then anakuingiza.
Nawajua vizuri sana. Kwa hiyo mix.
Because ukicheki hiyo no, ukicheki hiyo vida. Kuna vile huyu Jada
Aliprovoke,
alimwambia mbona Chris anani?
Ananichongoa na umekaa tu.
Jamaa akati nini?
Ni nini?
Akaambia mimi sikupei. You're not a real man. Unajua kitu hiyo, you're not a real man.
Ukianza hivyo ndio lazima uflex.
Ati you're not a real man. Aliamkanga zile za
Toka kama amekauka amejaa mbaya.
buda alikuwa amekauka.
Alichoma man, alichoma.
Chris Rock alinimaliza. Aliangalia tu like bro.
Aka play it easy tu. Na akaingiza ka comedy hapo kaduka na akaendelea mambo yake.
Na kaendelea. Yes.
Yeah, so hivyo ndio iko. Let's say tuangalie the next review, ni song ya mwisho ni ya Nazizi.
Yeah.
Kama wale wajui Nazizi, he was a part member of the Necessary Noise wakiwa watatu, yeye, Bamzigi na Wyre.
Yeah.
But sasa kila mtu alienda solo. Nazizi pia akaenda solo, Wyre pia akaenda solo, is doing very well. Nazizi amekuwa a bit off kidogo kimziki, na big up mazee kwa yeye, nishafanyanga show moja naye ya reggae kwa station fulani. And ni conscious band sana, ni roots man, mumu itanga
I tell daughter.
Ital data, roots data, mimi muitanga roots data.
I tell data. She's a roots data. She's a roots data. Unajua.
Big ups man. Na ame come through na song inaitwa Gaifafa. So far iko na 8K subscribers, na views zake ni kama 80K in 2 weeks.
Yeah.
Yeah, so it's slowly growing up on people. Na naweza sema hii ni dancehall single kali sana. And basically she wants us to she's reminding us it's okay to forget our troubles and have a good time. Track yenyewe. Na it's a special tribute to who producer alipasa kwa anaitwa Mwakio, Herbalist. Nakumbuka Mike Black and the Herbalist.
Yes.
Yeye ndiye aliproduce hii song man. Rest in peace. So mi nilipenda because ameventure kwa area ingine pia kidogo kushow versatility yake. She's more of a dancehall reggae thing. I don't want to put her in a box, but she's versatile na hii song ime come through. Inaitwa Gaifafa.
Hiyo beat ni ya ma Arbantone ama?
Ni ya Herbalist, ni kama ki dancehall hivi kiasi. Yeah man. Wewe umeionaje hiyo video?
Oh.
Sijui review yako utakuwa gani?
Nimeicheki iko fiti, unajua Nazizi vile umesema tu, amekuwa conscious for a long time.
Yeah man.
And then ajaliingia kwa game long, long, long time.
Long time alikuwa ni the first lady.
Long time. Yeah, the first lady. So the fact that anaweza kutoa music saa hii,
It's amazing.
wale wasanii wenye umetaja akina Bamzigi, I don't even know niliwaona. Wale umetaja alianzaga nao, si umetaja alianzaga nao.
Ukumbuki last. Walianza nao wakiwa Necessary Noise.
The only person mwenye ako hapo ni Wyre. Mwenye at least naweza sema anaonekana onekanaga kidogo.
Yeah man, yeah man.
But ukiangalia hata kama si Necessary Noise, but the other gang wenye walikuwa wanatoa mziki hiyo time ni wangapi wanatoa sahi?
Yeah man.
Ni wale sana, sijui akina Jatelo, walikuwa wanaitwa Jatelo ama nani?
Kidogo sana man.
Big Pin Jatelo.
Big Pin,
Big Pin Jatelo. Walienda, sijui walienda wapi. Ule arifu yako wa gita aliendaga wapi ule?
Harikimani.
No. Kuna ule mwenye alikuwa anashindaga na gita mzee, alikuwa ogopa, nimemsahau jina yake.
Uogopa.
Alikuwa anatoa ngoma za kimapenzi.
Oh, Kenzo. Kenzo Matata.
Kenzo, Kenzo matata sana Kenzo.
Big up Kenzo.
Si unaona pia nimemkawia sana by the way.
Ni kweli, ni kweli.
Yeah, bila kumsikia. So the fact that Nazizi anatoa muziki saa hii ni kitu fiti, unajua. The fact that pia anatry ku get into hii vibe iko saa hii ya Arbantone, vibe ya the trends.
Vibe ya urban tone.
Unajua ni kitu fiti, ni kitu fiti.
So big up kwa hizo tracks tumereview, mnaweza jiangalia, mnaweza jichekia, mcomment pia. Support Kenyan music, they need the views, they need the sharing na kila kitu to support Kenyan music. Unajua mimi ni Kenyan area 254 to death, mtu yangu.
I mean, dancehall music and reggae music, Selassie I live and when I say that.
Reggae music man.
You know one yo.
Na mbona review mangoma za reggae, wachana hizi madancehall. Reggae watu waliacha kuimba mtu yangu.
Reggae zo utoka, reggae zo utoka, but sasa ma DJ wa reggae hawachezagi the new reggae music.
Wanacheza the
So reggae zile zo waga zinatoka zo hit majuu.
So hit majuu.
Zile reggae mpya, yeah, zile zina win Grammy. See, every year a reggae album has to win a Grammy.
Aha. Yeah, man. Yeah.
So hizo reggae zoga zina hit majuu because sasa ma DJ wa reggae wa Kenya waliamua hata wale wanacheza ngoma ina sound mpya but ni roots ya kitambo.
Yeah.
So ni mpya tu kwa Wakenya because hawaijui. But ni ngoma ilikuwa imehit.
Back in the days.
But kuna mangoma za reggae zenye zinatoka, unajua, brand new reggae, beautiful roots reggae music zinatoka. So hizo ndakuwa na review, lakini sasa unajua sasa ma DJ waziguzagi. So nitajaribu kufanya na kizungu ina patois say this thing and I come out, yeah.
Ni kweli. Napatwa se man. Na this na new thing man.
A new thing come out in a way I say Germany, it a hit France.
Yeah.
Yeah, like a tsunami.
Like a tsunami man.
Me I don't know me I release the record.
Hapo sawa eh?
Me don't know it a go and hit UK.
Eh.
Me go there, them say, ah, superstar. Me say, why, go on in a Kingston, Jamaica, me come here in Jamaica.
Vuta unanimaliza. But so far mi kuna wasanii pia napenda wa new reggae.
Yeah.
Kina, okay, tuseme maybe kina Lutan Fyah.
Lutan Fyah.
Kina jamaa anaitwa
Kuna Pressure Bus Pipe.
Kofi pia eh?
Coffee.
Bus Pipe huyo.
Bus Pipe, yeah.
Kuna nani, Hese Royal, Jesse Royal, kuna Protege pia wako, unaona wana come through pia na new reggae
Jesse Royal. Jesse Royal. Not forgetting Protoje Chronixx, unajua. Chronixx, kuna Lila Ike, unajua Lila Ike, by the way, Lila Ike akona something new alitoa last month, unajua.
ndio huyo pia. Ehe.
Lila Ike ni kadem kingine karembo mzee, ni karembo kwa kuna sauti mzuri.
Ndio hiyo.
Reggae music nitakuwa wale unajua watu wanaelewa mambo ya reggae, wanajua.
Ehe.
Mimi sasa nikianza kuingia ndani kwa ndani ya go deep inside the thing, yeah.
Deep inside man.
Go deep inside Africanness, you know. Unajua warasa wataka mchezo.
Ni kweli man.
You think is a joke? What are you laughing? You think is a joke?
Eh?
It's a real bomba club Babylonian anatoka kwa interview.
Bomba cla rasta. Rasta. Natoka na naishia. Alright, that's so far so good kwa music review ya hii wiki. Si hit us up utatuambia, na mazee wasisahau pia kusubscribe, kuwatch, kulike, hit notification button ndio uweze kupata pia hizi videos kwa haraka haraka kama vipi.
Yeah. Yeah. Kweli kabisa, kweli kabisa. Asante sana. Tutakuwa tunarudi next week na another review.
Signing out.
Mimi ndakuwa napiga. By the way, kama kuna any song yenye unajua ya reggae mpya ama dance mpya, weka hapo chini manze, nitaisikiza.
Yeah man.
Unajua mimi hawa wote nawamezea. So nitaisikiza and then nitakuja maji vya review na.
Hapo ndivyo kunaenda.
Kabisa.
Signing out is D Diamond in the Rough.
Rapcha Sayantist.
Hapo sawa.